Mbele zako jioni ya leo, ninaomba Bwana useme na maisha yangu kwa jina la Yesu. Kama kuna jambo lolote ambalo linasababisha nisipokee kutoka kwako, ninalivunja kwa jina la Yesu. Karibu Bwana Yesu ndani ya moyo wangu. Karibu Bwana Yesu ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Siku ya leo ikafanyike kuwa mpya kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kubadilisha familia yangu, kwa kubadilisha mtazamo wangu, kwa kubadilisha imani yangu kwa jina la Yesu. Ninakwenda kinyume na mashetani wote wa mahali hapa kwa jina la Yesu. Ninawanyamazisha kwa damu ya mwanakondoo. Mizimu wote, majoka wote waliojieneza kwenye anga hili, ninawafyeka kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu, amen. Ninaomba ukae. Hebu mshangilie Bwana tena kwa makofi na vigelegele. Ongeza makofi, haleluya! Ninawapenda. Siku nyingi nilikuwa sijafika hapa. Pastor akaniambia ninaandaa semina. Aliponiambia naandaa semina, nikamwambia na mimi nakuja kwenye hiyo semina. Nilimwambia nakuja na mimi nisikilize semina. Pastor akasema haiwezekani. Mimi naye nilitaka nisikilize hiyo semina, lakini pastor akaniambia haiwezekani. Basi na mimi nikamwomba Mungu atie maneno ndani ya kinywa changu ili niseme na wewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi, saluti majeshi. Askari yeye atiaye nguvu kwa msaada wa Bwana itatenda mambo makuu, kwa maana yeye amewakanyaga watesi wangu. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndio jina lake. Amen. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi, malizia hivi, yanafukia na kupoteza kabisa ushahidi. Yaani tukiua tunazika, alafu tunapoteza ushahidi. Bwana Yesu apewe sifa. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi yanazika, yanapoteza na ushahidi. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ninaomba ukae. Nimekuongezea kitu. Usiache ushahidi. Ushahidi utakupeleka mahakamani, tunapoteza kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi ambao wanafahamu jina langu? Nisije nikaendaenda tu, kumbe kuna wengine anasema nani tena huyo? My God, my Lord. Wangapi ambao wanafahamu jina langu? Wangapi ambao wananifahamu kwa sura? Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni Askofu Constantine Stephen Masala. Ni askofu wa Mbagala, Kijichi, Yombo, branch ya matawi yote ya huku Temeke. Mimi ndio askofu. Baba yangu Askofu Gwajima anawasalimia, amenituma na anawapenda. Jana nilikuwa naye jioni ninaongea naye, akasema nenda Yombo wasalimie watoto wangu wa Yombo, waambie wasife moyo, wasonge mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Baba yuko pamoja na sisi kabisa. Yombo, usije ukadhani baba ametusahau. Baba hajatusahau. Baba yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mchungaji wangu. Tumekuwa naye ukaribu sana, ni rafiki yangu. Yakiwa kufika kwa jina la Yesu. Ninaomba mumsikilize, ninaomba mumfuate, naomba mshikamane naye, atawavusha kwa jina la Yesu.
Yesu mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ambaye ni mgeni mara yako ya kwanza kuniona, mimi sio mgeni. Ufufuo na uzima sisi ni wenyeji tupo. Popote napokwenda mimi ni mwenyeji. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata ukija makao makuu usiseme wewe ni mgeni, wewe mwenyeji tu. Wewe mwenyeji. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mambo yanayofanyika hapa ndio yale yale yanayofanyika na makao makuu. Hakuna utofauti. Yaani mimi sioni utofauti nikiwa makao makuu na nikiwa mahali hapa. Ninaona ni sawa sawa. Children ni wale wale. Wakina mama ni wale wale. Ni mambo tu ya huduma ndio yamesababisha nihame kutoka platform, niitwe mchungaji, niitwe askofu. Lakini roho imbaji akiingia sasa hivi utashangaa. Yaani nakwambia utashangaa. Hivi unajua mama yetu Askofu Gwajima alikuwa ni platform. Anaimba yule, ila sasa hivi ametulia kana kwamba sio mwimbaji. Bana, kuna nyakati na majira, majira ya kupanda na majira ya kuvuna. Na wewe Mungu ana wakati wako na majira yako kwa jina la Yesu. Mmenibariki sana. Yaani kuna kakitu tu, haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya Masia. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Wewe acha bwana. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya somo letu la jana. Tulikuwa na somo zuri kabisa, Yesu ni nuru ya ulimwengu. Ni kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuwa na kipindi kigumu, dunia yote inatetemeka, hawana tumaini. Bwana Yesu apewe sifa. Hawana nini? Hawana tumaini. Ni nani wamwendee? Ni nani awavushe? Lakini yupo Yesu ambaye ni nuru ya dunia, atawaangazia na watavuka tena kwa jina la Yesu. Wangapi ambao tulibarikiwa na somo letu la jana, Yesu ni nuru ya ulimwengu? Tutaendelea hilo hilo somo letu, lakini litabadilika kidogo na ni mle mle itaenda vile vile ambavyo tulikuwa tunakwenda jana, lakini somo letu litakuwa tumaini la kweli. Nani ambaye ni tumaini la kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Leo tutajifunza tumaini la kweli ni nani? Ni nani tumfuate katika shida hii ambayo imetupata ya dunia yote? Haina ufumbuzi. Nani atatupatia tumaini? Tukimbilie wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Majeshi, majeshi. Na tutaendelea, tutaishinda hofu. Bwana Yesu apewe sifa, ambayo imeijaa dunia, na tutajijua sisi ni wakina nani. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie Yesu ndiyo tumaini la kweli kwa jina la Yesu. Yesu ni tumaini la kweli la maisha yako. Nasema Yesu ni tumaini la kweli la biashara yako, la ndoa yako, la watoto wako na elimu yako. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Tutajifunza mambo mengi. Mungu akipendeza, kesho tukaendelea, nitakuambia nani ambaye ni Mungu wa kweli umfuate. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiendelea tena nitakufundisha madhabahu ya kweli. Yapo pasa madhabahu ya kweli na madhabahu fake. Na nitakwambia, Bwana Yesu apewe sifa. Kipimo ni corona. We mwenyewe unaona. Wote wamerudi nyuma, lakini Mungu wa baba yetu ashukuriwe. Tunaye Baba. Nasema tunaye Baba. Tunaye Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Anatuongoza njia tuiendeayo na tutafika kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi, sisi hapa duniani ni wapitaji, lakini kuna mahali tunakwenda. Usitishwe na mambo ya dunia, waambie sisi tunapita. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tunafanyaje? Tunapita.
Pita, lakini mtu asisimame mbele yetu, tutamlamba kama vile ng'ombe alambavyo nyasi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ufufuo na uzima ni jambo jingine. Ufufuo na uzima ni chombo kingine. Bwana Yesu apewe sifa. Twende pole pole. Nimekuambia kutokana na hali ya dunia imejaa giza, watu wote, hakuna mtu yoyote ambaye anatumaini ndani ya maisha yake. Mataifa makubwa ya Marekani, Ufaransa, Sweden, unaona mpaka China huko watu wamejifungia ndani. Lakini ukifuatilia sababu iliyosababisha wajifungie ndani, mimi sioni kabisa sababu ambayo imesababisha wajifungie ndani. Majeshi wanadai social distance, wanadai watu wavae barakoa. Hapa mmevaa barakoa? Nini kimesababisha nyinyi msivae barakoa? Mnaye Yesu wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa, ambaye ni nuru ya dunia, ambaye ni tumaini la kweli. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Tangia korona ianze, baba yetu amekuwa mstari wa mbele kupinga na ametufundisha vitu vingi na vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Dunia hii hujawahi kuiona bado, na ametuambia kuna mambo mengine yatakuja, mengine makubwa mazito, na yameanza. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao, Marekani wanawaambia watu wao hivi, Tanzania kuna watu wanakufa mfululizo. Ninaomba watu wetu msitoke ndani, mlio Masaki, Oysterbay, msitoke ndani. Tarehe mwezi wa 6 tunaleta ndege kuja kuokoa watu wetu. Ukitoka nenda dukani tu. Jamani, ni nani anakufa mfululizo hapa? Bwana Yesu apewe sifa. Nani anayekufa mfululizo? Jamani, kuna mtu hapa ndugu yake alishawahi kufa mfululizo? Hamna. Kama ni homa, unaugua homa za kawaida tu. Ila shetani sasa anachofanya, ndio nataka kuambia, nitakuondoa hiyo hofu. Anapokupandikizia hofu, hofu ni zaidi ya kifo kabisa. Hofu ni zaidi ya kifo. Nakupa tu mfano. Ajali imetokea huko ndani ya gari ikagonga ghafla, ukapata hofu, utakufa. Yule ambaye alikuwa hana hofu atatoka mzima. Wewe ambao umeogopa tayari. Biblia inasema kwamba wenye haki wangu wataishi kwa imani, nao wakisitasita moyo wangu haupendezwi nao.
Yes, nimekuelewa.
Kabisa, moyo wangu haupendezwi nao. Sasa kwa kusudi hili lipi? Hili ambalo liko duniani, ndio sababu ambayo Yesu alisababisha akaja hapa duniani. Kwa kusudi hili ambalo linawatatanisha watu, Yesu aanze kupembua ya kwamba hili kokolo ambalo limenasa, kuna kenge, kuna vyura, kuna kila kitu. Sato ni wakina nani? Kenge ni wakina nani? Konokono ni wakina nani? Kwa hili sasa litachambua. Bwana Yesu apewe sifa. Twende tu pole pole. Yesu ni nani? Tumesema Yesu ni nuru ya ulimwengu, sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ni mwana wa Mungu. Ameishi hapa duniani miaka 2000 iliyopita na ameishi maisha matakatifu, maisha yasiyo ya dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamwita ni nuru ya dunia, sawa kabisa. Unaweza ukamwita mwangaza wa dunia. Unaweza ukamwita ni simba wa kabila la Yuda. Unaweza ukamwita ni chumvi ya ulimwengu. Unaweza ukamwita. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ana majina mengi, ni mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulijifunza kwamba Yesu ni nuru ya dunia, na nimekuongezea kwamba ni mwangaza wa dunia pia. Yesu ni shoka na ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini tunamwamini Yesu? Ni kwa sababu Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Hatuwezi kwenda kwa Baba Mungu Pasipo kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini pia tunamwamini Yesu? Yesu aliamua kujitoa maisha yake ili afe, azikwe, akifufuka akugeuze wewe kuwa mtoto baki ili uwe mtoto wa Mungu. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Twende polepole, utanielewa Yesu ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Jana umepokea mambo mazuri kabisa kwamba Yesu ni nuru ya dunia. Majeshi, majeshi. Yesu aliamua kujitoa. Ni kazi ngumu, ni kazi nzito. Mfano wa Yesu alikuwepo Ibrahimu. Mungu akamwambia Ibrahimu, ninataka nikufanye uwe baba wa mataifa, lakini masharti ni haya, ninaomba unipe mtoto wako wa pekee, huyo huyo mmoja uliye naye. Ungekuwa ni wewe, singeenda ukajadiliana na shangazi, ukajadiliana na mjomba, ukajadiliana na babu wa ukoo, ni nini wangekujibu hao watu? Wangekataa, si ndio? Lakini Ibrahimu hakujadiliana na mtu yoyote. Ibrahimu akaamua kumchukua mwanaye, hata mwanaye mwenyewe hakujadiliana naye, hata mke wake hakujadiliana naye, lakini kupitia ile imani, leo wewe tunaiga imani ya Ibrahimu ambaye ni baba wa mataifa yote. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Mungu naye alitaka awe na watoto wengi. Alikuwa na katoto kamoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Ili awe na watoto wengi, akaamua amtoe Yesu Kristo. Akachukua mwili akakaa kwetu. Alipokaa kwetu akala kama wewe ulivyokula, na baadaye alipofikisha miaka ya kutosha akaanza kazi ya Baba aliyomtuma. Bwana Yesu apewe sifa. Majeshi, majeshi. Baada ya hapo tunaona aliteswa akafa. Alipokufa akazikwa, akafufuka ili wewe upate uzima wa milele. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Twende tukasome neno la Mungu katika kitabu cha Petro wa kwanza 1 mstari wa 3. Twende pole pole, tutaelewa huko tunakofika. Ahimidiwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Umeona hapo sasa ya kwamba ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kupitia rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili. Yesu Kristo alipokufa akafufuka, na sisi tukazaliwa mara ya pili. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni mtoto wa Mungu, hebu mpe Bwana makofi na vigelegele. Sasa basi, kama wewe ni mtoto wa Mungu, Yesu ni mtoto wa kwanza, wewe ni unafuatia. Je, una haki sawa na Yesu au hauna haki sawa na Yesu? Aha, kama una haki sawa na Yesu, unamwamini Mungu haumwamini Mungu? Je, neno la Mungu linasema kwamba usiogope, mimi ni Bwana Mungu wako, nimekushika katika mkono wako wa kuume. Je, unaliamini hauliamini? Mbona unavaa barakoa?
Si ndio hapo sasa? Mimi namwamini na basi vai.
Mbona unavaa barakoa? Mbona una hofu ya mauti? Mbona unakaogopa ka korona? Ukirudi hapa mwanzo, Mungu anasema akamuumba mtu kwa mfano wake akamuumba mwanadamu, akamwambia nenda ukamiliki na kutawala viumbe vyote vya baharini, samaki, nyangumi, katawale ndege wa angani, katawale wanyama wote wa porini na kila Twende tu pole pole. Nimekupeleka, pastor wetu alitufundisha Yesu ni nuru ya, tulielewa vizuri kabisa. Sasa huyo Yesu ni nuru ya ulimwengu, yeye ni wa kwanza na wewe unafuatia. Je, wewe ni nuru ya ulimwengu au ni giza ya ulimwengu? Hebu Bwana kwa makofi na vigelegele. Kama wewe ni nuru ya ulimwengu, kwa nini hili giza linakushinda?
Shalipasua muda. Naona mwanga.
Mbona umekimbia huji kanisani? Umejinani nani? Wanasemaje ile? Umejinini nini down? Wanajua, nilijua tu wanajilock down. Mmejifungia nyumbani, hamji corona, mimi siendi kanisani. Wewe nani kakudanganya?
Sio mimi.
Nani kakudanganya? Wewe ni mtoto wa Mungu, hata Mungu anakushangaa. Yaani Mungu anakushangaa. Nasema nimezaa toto gani hili? Yaani toto gani hili? Tumeona hapa kufa kwa Yesu, sisi tuzaliwe mara ya pili. Ina maana wewe ni wa pili. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Bado hujajielewa wewe ni nani. Tunavyoendelea kwenye hii semina utafunguka, halafu utajijua wewe ni dude la ajabu. Mimi nakuhakikishia haya yote unayoona yanatendeka sio kana kwamba ni ya dunia. Anatafutwa mtoto wa Mungu aliyezaliwa mara ya pili kabisa.
Kweli kabisa.
Huyu ili tumuweze, tumtishe, tumtie hofu.
Tumtie hofu. Nimekuelewa.
Tukishamtia hofu ataogopa, atakaa ndani, hata muomba Mungu.
Kweli kabisa.
Nampenda sana Shadraka, Meshaki na Abednego, wanaume wa shoka. Haleluya, ambao mfalme alitengeneza sanamu akawaambia waiabudu sanamu. Wakamwambia mfalme, hatuna haja ya kukujibu juu ya jambo hili, tunaamini Mungu wetu atatuokoa hata kama hajatuokoa. Safi hapa duniani. Wakasema mfalme uishi milele. Mungu wa baba yetu Ibrahimu amemtuma malaika, ameunyamazisha huu moto. Kilichofuatia ni nini? Mfalme akasema kuanzia leo ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Huyo ndio Mungu wa kweli. Majeshi, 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 majeshi. Mungu wako ni Mungu wa kweli. Nimesema Mungu wako ni Mungu wa kweli. Majeshi, majeshi. Mimi nataka nikwambie siri. Nikwambie siri. Sema eh. Kwa hili jambo, ngoja nitulie kidogo hapa. Yaani kwa hili jambo hili tunapojua ufufuonauzima tulivyo madude. Mungu kafanya jambo. Atasema kwamba rais sasa anawaua watu wake ovyo ovyo. Ndicho kinachofuatia. Yapigwe kwa jina la Yesu. Tutapenya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jambo hili Bwana anajinyakulia utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Ila nachokusihi usitende dhambi. Hebu tusome katika kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza 1:19 na 1 mstari wa 9. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Cha kwanza maishani mwako usitende dhambi. Jamani, naomba hapo niongee kidogo. Tusitende dhambi. Shetani anataka utende dhambi ili akuwini. Anakujua wewe ni nani kuanzia mbinguni. Hii vita, niwaambie, hii vita sio vita ya kawaida. Sio vita ya wachawi. Pastor, hii sio vita ya wachawi. Sio vita ya mawakala wa shetani ambao ni majini, mapepo, ulimwengu, sio. Shetani lenyewe limeshuka. Mimi nakwambia wachawi wangeruhusiwa, wangetenge.